Ila nataka niwaambie wazazi, huu ndio uhai wa dini. Bila ya kuwepo na vitu kama hivi, dini hakuna. Kwa hiyo tuvienzi, tuviheshimu, tuvijali, tuvifanyie kazi. Mimi sina hutuba, ila atakayekwenda kukuuliza hutuba ya mgeni rasmi iko wapi, mimi hutuba yangu ya mgeni rasmi ni ile iliyosomwa katika utenzi. Ile ndio hutuba yangu, maana nilikuwa nimepitia yote, kachukua yeye yote yote yote, kachukua yeye. Kwa hiyo kuuliza hutuba ya mgeni rasmi ile kwenye utenzi mpelekee. Ni aibu, ni hasara kubwa, kama inavyosema ule utenzi kwamba, na ndio ushahidi uko hivyo hivyo. Nawe jitathmini wewe kama wewe, kati ya vikao vya familia, vikao vya harusi, vikao vya kazini kwako, vikao vya majambo yako wewe kama wewe, na kati ya vikao vya kuimarisha dini, vikao vingi umekaa. Bila shaka mwenyewe unajua kwamba vikao visivyokuwa vya kuimarisha dini ni vingi zaidi. Huu ni uhakika usiopingika. Misikitini wewe upo kazini, madrasa, vikao vya madrasa wewe unakuzia. Sasa mwatarajia hii dini itasimamiwa na nani? Ni nani atakayetoa fikra zake, mawazo yake, michango yake kama sio sisi? Nimependa kusema tunakurudia hili neno. Mwalimu Sefu ambaye ni mwalimu mkuu kwenye eneo lake hapa ana nafasi zaidi ya nne, na ninyi wazazi mtakuwa nachokisema ni sahihi, mnajua. Yaani hapa nataka kuonesheni umuhimu wake mwalimu mkuu. Akiwa chuoni pale ni mwalimu wa madrasa, sawa? Lakini akienda msikitini atasalisha watu, anakuwa nani? Imamu. Akitoka hapo kuna watu wanataka kuwezesha mabinti yao, anakwenda kufungisha ndoa, anakuwa nani? Kadhi kule, anaenda kufungisha ndoa. Lakini wamekwenda wamezozana nini, wanakuja kwa Mwalimu Sefu tena. Hapa anakuwa nani? Hakimu. Anasuluhisha hiyo ndoa, anasikiliza migogoro. Haya yote anaweza akamaliza bila kuja Sheikh Abubakar, Sheikh wa kata, bila kuja yeye, bila kuwepo yeye. Yote kamaliza yeye. Kaswalisha watu, kaandika barua ya posa. Lakini akitokea mtu kafariki mtaani, yeye ndo ataitwa kuhakiki hivi.